Sisi sio kama wale, sisi tunafanya kwa Kiswahili, sanaa zetu zote zinakuwa zinawakilishwa kwa Kiswahili. Yaani tunakupa ile kitu roho inapenda kwa utamaduni na lugha unayojua wewe.
Bwana, tukiwa tunaendelea hapa tuna wageni wetu, nadhani kwa wanaotuma kwenye macho yao wameshaona kabisa kuna watu kidogo wageni maeneo haya, au sio?
Ndio, sura ngeni kidogo. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nisipoteze muda kabla sijamleta mchanaji mmoja machachari sana hapa nchini Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla.
MC wa karne, MC wa karne.
Naomba niwakaribishe kwenye jukwaa kaka Daniel na dada Lydia, walau wawape neno kidogo.
Dada Lydia.
Karibuni.
Lakini kabla hawajapanda nipenda kuwafahamisha kwamba kaka Daniel aliweza kukutana na Maalim Nash alipokuwa kwenye ziara yake ile ya ughaibuni kidogo, alipoenda ughaibuni waliweza kuonana, lakini pia akamkaribisha.
Ujerumani. Ndio.
Leo bwana Nash hayupo hapa, lakini kaka Daniel ameweza kufika, pia yuko na rafiki yake Lydia.
Yep.
Vitu vingine nadhani watajitambulisha wenyewe, tuachie wenyewe watu wasikilize.
Kwa kifupi Daniel ni mwanafunzi wa bachelor ya Kiswahili. Anafanya shahada ya Kiswahili Chuo Kikuu cha DaresSalaam. Kwa hiyo wewe jiulize, yeye anasoma Kiswahili vipi kuhusu wewe unayeng'ang'ania Kizungu? Tuendelee.
Sasa hizi nawasalimia sana. Kama mmeshasikia, mimi ni kaka wa Nash MC aliyeniambia tufike hapa. Naona ni tukio lizuri sana, linanipendeza. Nafikiri kaka zangu hapa Humphrey na wenzake wamepanganisha tukio lizuri. Mimi kwa kusema kweli mimi ni mwanafunzi wa UDSM wa shahada la pili, yani masters. Ndio mimi nafurahi sana kuwaonana, kuwakuta hapa, kuwa hapa, na ndio nafikiri sanaa ni muhimu sana kwa jamii. Maana yake ni sanaa ni kama msingi wa jamii, na kwa hivyo shati nyinyi mendelee kujifunza mambo ya kisanii, ndio. Na pia sanaa inaunganisha watu. Kama mmeshaona, nimemkuta Nash MC wakati alipokuwa pale Ujerumani. Kwa hivyo nafikiri tukiendelea kuweka nguvu kwa sanaa, dunia inaweza kuwa ndogo. Ndio, tutakuwa pamoja. Haya, asante.
Habari zenu. Mi naitwa Lydia, na rafiki yangu Dando ambaye aliniambia kuhusu event hii ya leo, na nimefurahi sana kuwa hapa. And naomba nibadilishe lugha, Kiswahili changu sio kizuri sana. And I think what we have here is such a great thing, and I'm really, really happy to be here, and I would love to come back. Huh?
Anasema amefurahi sana, anachokiona ni kitu kizuri na atatamani kurudi tena. Ehe, endelea. Endelea, endelea.
But yeah, I'm really happy to be here, and I'm glad that all of you guys are here supporting art and enjoying art, and I hope,
Anasema anafurahi, anaona watu wote mnafurahia sanaa kama ambavyo yeye anafurahia na anatumaini itaendelea kuwa hivi.
yes, asanteni sana.
Jamani, makofi, makofi, makofi mengi. Makofi mengi sana kwa wageni wetu. Ya, mimi niwaambie tu lugha yetu kwanza kwa Afrika Kiswahili ndo lugha ya tatu lugha ya pili kuzungumzwa sana. Ya kwanza Kiarabu, inafuata Kiswahili. Lakini duniani inaendelea kukimbiza. Ukiacha Kichina na Kiingereza na Kifaransa, Kiswahili kinaelekea kwenye kutafuta nafasi ya nne. Ya nne au ya tano, maana kuna Kiarabu pia hapa katikati. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi lugha yetu inavyokuwa. Kwa hiyo vijana na washauri ambao mko shuleni mnasoma, mkasome bachelor za Kiswahili, zitawapa kazi na pesa nyingi mno. Logic.
Ila mambo ya kazi bahati. Maana leo
Wewe Kiswahili akiongopi.
uzoefu tunao jamani, wengine tuna digrii za mtaa.
Wewe si mzee wa boti, mchizi boti.